Basi ilibidi Mkwawa arudi Iringa kupambana na hao ndugu zake, lakini kwa bahati mbaya hao ndugu zake walisababisha mauaji, walishinikiza mpaka mama yake Mkwawa alijiua. Baada ya Mkwawa kukimbia Dodoma, walimkamata mama yake na kumlazimisha aoneshe dawa ya uchifu ambayo ilikuwa inaitwa Lihomeo. Baada ya kuwa amelazimishwa sana, mama Mkwawa aliamua kuwaambia kuwa dawa hiyo inapatikana sehemu inayoitwa Kikongoma, na hivyo waliondoka kuelekea huko Kikongoma kuchukua dawa. Walipofika Kikongoma walienda mpaka kwenye daraja la Mungu. Baada ya kufika huko, mama Mkwawa aliwaambia kuwa nimefika sehemu ilipo dawa, lakini masharti yake ni lazima nivue nguo ndipo niweze kuichukua hiyo dawa. Sasa nyinyi ni wanangu, nitavuaje nguo mbele zenu? Hivyo wale jamaa ilibidi wawatume wa mama wawili waende naye, wao wenyewe walibaki nyuma kidogo. Mama Mkwawa alisogea hadi karibu na daraja la Mungu, sehemu ambapo kulikuwa na jiwe kubwa. Hivyo mama Mkwawa alivua nguo zake zote na kuziweka juu ya jiwe, kisha akaanza kulizunguka jiwe mara kadhaa, halafu akajirusha ndani ya maji huku akisema, Mwambambe, ulitaka nikuoneshe dawa ili umuue mwanangu, umenikosa. Alizungumza kwa lugha ya Kihehe, kisha akajirusha ndani ya ule mto na yule mama ndipo akapoteza maisha. Endelea kufuatilia sehemu ya tatu ambayo itakujia hivi karibuni. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media. Ulikuwa na mimi Lily Drizzy. Kila siku nitakuletea story nyingi sana. Chao.